Swaiba mwenyewe.
Vipi? Kwema? Kuna neno? Umzima na afya? Hujambo?
Ah, sina neno, nashukuru. Oya.
Dada, swali mimi ukiniona na ubuyu moto moto dada, na kidera.
Ulikwenda dada?
Bishosti yule swaiba yetu dada si akakuletea kadi, kwani si alikuambia wewe uenda harusini? Ilikuwaje? Mbona huko enda harusini?
Ah, mi si kwenda. Yaani ni mtu wamwalika harusini kwako, we wampatia kadi tatu, wamwalika waje, akifika kwako tena wamwandalia yuwala na yuwabeba, akwambia Makisu, basi nitilie, maanake wajua nyumbani sitaenda kupika, namtafutia sinia mbili namwekea yuenda nazo, lakini yeye hoja kukuletea kadi moja. Ah, sina haja kwani.
Ah, kadi moja. Hata kama mtu asingeenda. Mimi aliniletea hizi tatu, maanake aliogopa ningemchamba mpaka akakomaa. Dada aliniletea tatu, yangu, ya dadangu na ya mamangu. Dada, tukenda harusini. Dada basi we ha, afadhali pia hukuja, maanake huo wali kwanza tuanze na hicho chakula. Biriani ilitota alafu haina chumvi dada, haina. Kama unavyosema mabao chekwa, ndo hayo mabao chekwa dada.
Hey, niliyajua hayo mimi, ndio maana sikwenda. Nipe umbea dada, nipe umbea. Ehe.
Sasa ngoja nikupe kidera dada. Si bibi yule huwa uliniambia kama huwa akija harusini kwa watu huwa haji kutunza.
Hakutunzwa hata. Ah, aibu, aibu. Lakini mabado achekwayo. Bibi yule ukimwalika harusi hakuletei zawadi hata. Dada hakuletei zawadi na kukuitisha chakula atakuitisha masahani mawili mawili matatu matatu dada. Sasa yamemkuta ajue kucheza na watu vizuri. Dada hivi kumbe ankalishwa kwenye kiti mwenzangu hakuna hata mmoja. Ambiwa siku zote ukienda kwenye shughuli, iwe ni birthday, iwe ni shughuli yoyote mwenzako alokualika, yani anjitolea akaamua kukualika wewe hiyo shughuli, hakikisha wambebea hata kitu cha shilingi 1000, angalau atoe yale majasho ya vile vitu alivyoweka pale. Mtu anunua magharama makuku, manyama, mabiriani, michele, gharama zote kupanga vitu vyote vile, angalau ukimpelekea ile 1000 itamfanya moyo uingie baridi. Sasa wewe waenda bila hata shilingi, utunzi hata ndururu, alafu kisha mvipi? Basi ntilie, maanake wajua sahani mbili za watoto na acha watoto peke yangu huko. Na mimi sitaki kwenda kupika, senda zangu kukaa ndile goka langu. Dada yule. Wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Malipo ni hapa hapa duniani. Ndio hayo yamemkuta.